Online TV.
Chama ambao wanakwenda kinyume na miiko na maadili ya chama chetu. Kwanza nataka niwaambie CCM ni chama kikubwa, na CCM hakifanyi mambo yake kwa kubahatisha. Katika mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kiko makini ni mambo ambayo yanabeba maslahi mazima ya chama hiki, na ndio maana kinazidi kuimarika siku hadi siku. Ukongwe wa CCM kubaki madarakani ni fursa ya CCM kuweza kujipanga ili kuweza kuendelea kubaki madarakani zaidi na zaidi, na ndio maana tuna tofauti kubwa sisi na vyama vingine vya siasa nchini, lakini na hata upande wa jirani. CCM ina utaratibu wake kwa viongozi wote ambao wamekwenda kinyume na miiko na taratibu. CCM ina katiba, lakini CCM ina kanuni. Miongoni mwa kanuni hizo, kanuni mojawapo ni kanuni ya uongozi na maadili. Huko kama viongozi tumewekewa miko, na huko kama viongozi tumewekewa mipaka. Nataka niwahakikishie kwamba kupitia kanuni na taratibu, chama hiki kiko makini sana. Kwa yoyote ambaye amekwenda kinyume na taratibu hizi, basi taratibu zipo. Lakini je, taratibu hizo zinachukuliwaje? Kila utaratibu kwa mujibu wa kanuni ina utaratibu wake, na utaratibu wake ni vikao. Ndiyo maana aliye misbehave ngazi ya tawi ataanza kuchukuliwa vikao, kwa sababu ngazi ya tawi maamuzi yake yanafanywa na kata. Ataanza kuchukuliwa hatua, vitakaa vikao vya tawi, vitamaliza vikao vya tawi, vitakuja vikao vya kata. Aliye misbehave ngazi ya wilaya, kwa sababu anamalizia mkoa, vitakaa vikao vya kata, vitamjadili, vitakaa vikao vya wilaya, vitamjadili, vitakwenda vikao vya mkoa, vitafanya maamuzi kwa mujibu wa kanuni. Lakini aliye misbehave kwa upande wa ngazi ya taifa, taratibu ziko wazi kabisa. Itategemea kiongozi huyo. Mfano, let's say mfano mbunge. Mbunge ataanza kujadiliwa wilayani kwake huko, atatoka wilayani kwake atakuja mkoani, atakuja taifani. Taifani kuna kamati ya maadili, taifani kuna kamati kuu, taifani kuna halmashauri kuu ya taifa. Ndicho kikao cha mwisho ambacho kina mamlaka ya kumjadili na kuprove kwamba alikosea, na kama alikosea ni adhabu gani ambayo anastahili kupatiwa. Kwa hiyo ni mchakato tu ambao ni mchakato wa vikao unakwenda mpaka kufikia mtu kumchukulia hatua. Chama hiki hatukurupuki katika kufanya mambo yetu ama katika kufanya maamuzi ya msingi. Umeuliza swala zuri sana, nimesema vizuri sana. Ikumbukwe kwamba CCM ndio ambayo inaunda dola, ama CCM ndio ambayo imepewa dhamana ya uongozi, na wote mtakuwa mashahidi. Mmekuwa mkituona huko tukipita tukikagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunasema hapa hatukuridhika, hapa hatukuridhika, hapa hatukuridhika? Na kwa nini hatua zinachukuliwa? Kwa sababu sisi ndiyo ambao tulikwenda kukubaliana na wananchi. Lazima siku ya mwisho turudi. Dhambi zozote zitakazofanywa na watendaji wa serikali, kinachoadhibiwa ni Chama cha Mapinduzi. Chama hakitakubali kubeba msalaba huo, na kama hakitakubali, ndio maana mnasikia Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali, Chama cha Mapinduzi kimemwelekeza waziri, Chama cha Mapinduzi tunafanya kwa sababu sisi ndio ambao tumebeba maslahi ya serikali iliyoko madarakani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepatikana kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge wamepatikana kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Madiwani wamepatikana kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama kina maslahi nao, lakini chama ndiyo dhamana yao. Wakifanya vibaya kule, sisi lazima hatua zichukuliwe. Lakini watendaji wa serikali wameteuliwa na hao ambao mawaziri hao wametokana na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais ametokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati wote chama hakitashindwa ama hakitasita kulinda maslahi yake. Pale ambapo mambo hayaendi vizuri, chama kitatoa kauli, na sikutoa kauli tu, ikibidi hata kuziambia mamlaka fulani haturidhishwi na utendaji wake.
Kwa hiyo mamlaka zenyewe nazo zitafanya kazi yake, zitaamua na busara itapita kwenye jambo husika. Kwa hiyo kwenye jambo hilo nataka nisisitize tena, chama kwenye kuisimamia serikali tumesimama vizuri chini ya katibu mkuu wetu Comrade Daniel Chongolo. Chama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali yetu ili tukenda 2025 tukose udhaifu, ama tukenda 2025 tuwe na nguvu za kueleza Watanzania kwamba mlitupa dhamana, na baada ya kutupa dhamana tulikwenda tukaisimamia serikali yetu. Na ndio maana nilinukuu kifungu cha 251 kifungu kidogo B ambacho kimetoa maelekezo cha ilani, kimetoa maelekezo baada ya chama kushinda na kuunda serikali. Kazi inayofuata ni chama kuisimamia serikali. Nimezungumza hatua tatu muhimu za msingi. Hatua ya kwanza ni ya Mheshimiwa Rais ya miezi 6 kuingia madarakani, kutuonyesha mwelekeo wake, wapi anakotaka kutupeleka. Tumemsikia amezungumza vizuri sana, na mimi niwaambie yale aliyozungumza Mheshimiwa Rais ni baadhi tu, lakini ukienda kwenye eneo moja moja, nenda mikoani, nenda mawilayani, nenda majimboni, Mheshimiwa Rais Samia amefanya kazi kubwa sana sana. Sasa hatua moja ilikuwa ni hiyo. Hatua ya pili ni mipango yake, tunakwendaje? Wote mashahidi kwenye hatua ya pili tulishuhudia kwenye bajeti namna ambavyo bajeti ya Rais Samia ilikuwa ni bajeti ya kipekee, ni bajeti ambayo ilionekana kwamba kwa njia moja ama nyingine inakwenda kumkomboa Mtanzania, na wote mmekuwa mashahidi. Wengi walicomment baada ya bajeti ile kwamba bajeti hii imemgusa mwananchi kwa asilimia karibia 98 mpaka 99. Ndani ya hatua hiyo ya pili ni kuonyesha sasa mwelekeo wa ziada na matarajio, ama mwelekeo wa ziada na tarajio ndio huu, na mmemsikia, sio hizi tu ametaja Mheshimiwa Rais, kuna fedha za mashirika kama matatu tukiwa pale kwenye ukumbi juzi, wote hao wako kwenye mazungumzo na serikali. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili, lakini hatua ya tatu ni matokeo chanya. Hatutarajii matokeo hasi, ni matokeo chanya, matokeo chanya ambayo sasa sisi kwa upande wa chama tunakwenda kujivunia, kwa sababu huo ni ushindi mkubwa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Huo ni ushindi mkubwa, yakisimamiwa vyema, yakienda vizuri, kazi ya CCM ni nyepesi mno. 2025 tu sisi tutateleza tu, na lazima yasimamiwe vizuri, kwa sababu ndiyo jukumu ambalo tumeliomba kwa Watanzania. Kwa hiyo kwa hatua hizo tatu, Mheshimiwa Rais anakwenda kuisimamisha ama anakwenda kulisimamisha taifa hili. Na mkumbuke hii ni miezi 9 tu, na huu ni mwaka mmoja tu wa bajeti. Bado tuna miaka mitatu kufikia 2025. Tuna bajeti tatu zinakuja huko mbele, lakini hatujui mipango yake ya ndani ya ziada. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Kila mmoja ni waombe wa Tanzania popote walipo, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Huyu mama ana dhamira njema sana na nchi hii, lakini mama huyu amejipanga vizuri sana kutuvusha Watanzania. Nawashukuru. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.